Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Kitu cha maana Jobe alichokifanya nchi hii ni kunyoa zile dread tu toka amekuja. Kawa na kanyoa kama mwanafunzi, mengine yapi sasa? Kwenda kwa anakimbia hivi. Masiara
Lakini hali tuambie nini siri ya kuja humu na kitu gani mpaka mmekuja kusafisha uwanja?
Sogea kwangu huku nikuombee kitu zake.
Tumekuja kusafisha uwanja wetu, uwanja wa Benjamin Mkapa.
Njoo kwangu, njoo kwangu nikwambie kitu.
Tuliwaambia Waafrika kesho Jumamosi kuna mchezo mkubwa zaidi barani Afrika. Unaelewa bwana? Na sisi kama wananchi, jukumu letu namba moja ni kuhakikisha Afrika yote itazame eneo likiwa safi. Ndio jukumu letu. Kwa hiyo chunusi, harara, miwasho yote ambayo imetokana na leo tunataka tuisafishe. Tutoe pale nje Benjamin Mkapa kwenye geti kubwa, tutupe nje huko, tuikaribishe dunia nyingine kesho, watu waje washuhudie football ya viwango vya juu, football ya dunia kesho inakwenda kupigwa pa Yanga na Mamelodi Sundowns.
Kwani uwanja umechafuka?
Tupisheni tusafishe sana sana, umechafuka uwanja sana, watu wamekaa, wamekula karanga, wamekula sijui nini, mandizi, pana raha gani?
Wapi, eneo gani?
Semaje, vipi kutakuwa na harakati za kufanya usafi na huko ndani ya uwanja kabisa?
Sehemu zote tunakwenda kusafisha uwanja. Nyie ndugu zangu wameenda kulala kalaleni waandishi. Sisi ndo tumekucha, tuko hapa. Yaani sisi ndo kumepambazuka, ndio jogoo amefanyaje? Amewika, tupo sana hapa. Tunaanza nje, tunakwenda kusafisha ndani, kusafisha vyumbani, tunawasubiri Mamelodi hapa. Waambieni wa Tanzania, Yanga tumewakeshea wala tunakesha nao leo hapa.
Kitendo cha ninyi kufanya usafi hapa inamaanisha kwamba mnakwenda kumfunga Mamelodi Sundowns.
Tunakwenda kutoa nuksi. Changanya story. Hapa tunakwenda kwanza kutoa nuksi. Unajua mchezo wa leo uliangaliwa na watu wengi. Lakini pia rais wetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan pia alikuwa kwenye TV akiangalia huu mchezo. Wallahi nimemsikitikia sana mama yetu. Yaani huu muda angeweza kuangalia hata Mama Kimbo akaenjoy. Angeweza kuangalia Mama Kimbo akaenjoy, kaja akaangalia msiba mzito.
Kwa mbali hujaona chochote kilichofanyika na mtani wako.
Wewe sababu umeona, niambie kipi zaidi ya kuingia na kutoka?
Mimi nimeona umeutwanga mwingi lakini nafasi haikuwa.
Upi unaotonga mwingi, mpunga au mchele bwana? Mtongo vipi?
Boli.
Hem, tupishe kwenye tukata mwenyekiti.
Kwa sasa hivi mnaelekea mpaka wapi?
Geti kubwa hapa. Ona watu hapa. Walikuwa na raha gani hawa? Mpaka wakala hivi. Kwa raha gani walizokuwa nazo wakala?
Hizo jamani, hizo.
Tusafishe uwanja. Ndio kwenye geti hapa.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.